Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Mpango wa sirisiri wa serikali ya Marekani kukata ruzuku kwa baadhi ya majimbo ambayo yamekuwa na ile programu au wanasema ule mpango wa kususia bidhaa kutoka kwa Israeli umeondolewa kimya kimya baada ya vurugu kubwa kutokea. Kwa nini haya yanatokea? Haya yanatokea kwa sababu gani? Trump yuko wapi? Anafanya nini? Na nani alimtuma kukaa kwenye hiyo nafasi? Yes, nadhani mjadala umekuwa ni huo. Na kusalimu, amani iwe nawe. Assalamu alaikum, peace be upon you. Bila shaka wewe ni mzima wa afya na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Mazungumzo yangu ya mwisho na wewe nilikueleza kuhusu vurugu za Trump dhidi ya marafiki zake, hasa akielekea kwa India na washirika wengine. Lakini hajaishia hapo, amesema kuwa anakusudia kuweka vikwazo kweli kweli kwa India. Sorry. Huku India ikijibu kwa kusema kuwa haitoacha fursa ya kununua mafuta kwa Urusi kwa tishio la Trump. Ni kama vile mshirika wa Indo-Pacific ambaye anaaminika kuwa ndio mpinzani halisi wa Uchina ambaye yuko upande wa Marekani katika ulimwengu wa Global South. India tayari amekwanguana na Trump. Lakini kwa nini kuna mabadiliko ambayo Trump hawezi kwenda nayo? Yani hawezi kubadilika kwenye njia yake. Toka yule Trump ambaye aliuaminisha ulimwengu kuwa yeye ni rais mpenda amani kabisa, na ujio wake mwezi Januari ulifikia kuweka makubaliano kati ya Israeli na Hamas tarehe 19 Januari, siku moja kabla ya kula kwake kiapo, huku akijisifu kuwa yeye ndiye aliyesababisha hayo. Lakini nini kilitokea? Mazungumzo na usitishaji ulifeli baada ya muda mfupi, na Trump akibariki kila kinachofanyika na Israeli na hana kipingamizi na hicho, licha ya ulimwengu wote kuonekana sasa umekwenda kinyume chake, na katika kikapu ambacho wamebaki unaweza ukamuona ni Marekani na Israeli na washirika wachache wasio na nguvu, lakini washirika wengi ni kama vile wamemgeuka, wamehamia upande wa pili, kitu ambacho wakati mwingine Marekani wanasema wala hakitustui. Nilisikia kauli ya waziri wa kigeni wa Marekani Marco Rubio anasema kuwa Ufaransa, Uingereza, Canada hazina uwezo wa kutengeneza taifa la Palestina. Yaani hii ni kubadilika kwa kiwango kikubwa sana kwa sera za Marekani dhidi ya marafiki zake. Kuna rafiki yangu mmoja aliniambia kuwa Rahby, nina mashaka kuwa Trump wamemblackmail hawa watu na mashaka kabisa faili zake nyeti ambazo zinamsumbua ziko mikononi mwa watu hatari na mashirika hatari kama vile Mossad. Kwa hiyo hivi sasa ni kama vile wamemshikia remote kushoto, nyuma, zima, tembea, ndio kinachotokea. Nikayawaza haya nikafikiria, lakini kwa sababu huwa nafuatilia vitu vingi, nikawa namwambia nahisi naamini, kwa sababu nimesoma kupitia vyanzo ambavyo sio rasmi vimekuwa vikiyajadili haya, lakini nimekuwa mara nyingi nikijitahidi kutafuta official source ambayo inaweza ikanipa habari kama hii, kwa sababu kinachofanyika na Trump huwezi kukielewa hasa. Ni kitu ambacho hakuna rais wa Marekani amewahi kukifanya kwa Israeli. Sasa ukirudi kile kinachoendelea siasa za Marekani kuhusu kashfa ya Epstein ambayo Trump anatajwa kabisa kuwa wewe umo, lakini sio tu umo, baadhi ya video zake chache ambazo zimeshachapishwa kwenye baadhi ya mitandao zimeonyesha kuwa yeye anahusika, yumo, alionekana yuko Bennett na Epstein, ambaye Epstein ni mtu ambaye alikuwa na shutuma nyingi hasa za kuwaingiza kwenye vitendo vya kingono watoto wadogo kabisa waliokuwa umri hawajafika miaka 14, na alikuwa na kisiwa chake huko ambacho alikuwa akiwachukua wale watoto wa kike wadogo na kuwapeleka kule na kufadhili matajiri wengi wanakwenda kule kuwauza katika biashara. Sasa katika watu wanaotajwa wakati huo walikuwa wanahusika na walioko karibu na Epstein, anatajwa Donald Trump, na baadhi ya video zimeonekana na yeye, baadhi ya video zimemuonyesha akiwa katika hicho kisiwa, licha ya kuwa anakanusha mara kadhaa kuwa yeye hahusiki.
Lakini rudi nyuma, wakati wa ugomvi wake na mshirika wake Elon Musk anajiondoa, Musk alilitaja tena hili swala la Epstein, akasema kuwa Trump anahusika na Epstein. Huenda Elon Musk alifunga mdomo wake baada ya kutishiwa, baada ya kampuni yake kuonekana kuwa hisa zilikuwa zinaporomoka baada ya matamko mengi ya Marekani kutishia kunani, na huenda aliamua kulinyamazia hili, lakini kiuhalisia Musk alizungumza, na ukae ukifahamu kuwa Elon alikuwa Bennett na Trump kwa siku 130 kabla ya kujiondoa White House, akiwa na kampuni, akiwa na shirika la Doge ambayo alikuwa akiliongoza lililoanzishwa na Trump mwenyewe. Kwa hiyo mengi anayajua ambayo wengine hatuyajui. Lakini katika kudhihaki ni juzi Trump alivyosema kuwa tutapeleka manuari zetu za nyuklia kwenye maji ya Urusi. Sasa Dmitry Medvedev ambaye hivi sasa ndio wanararurana vizuri na Trump kwenye maneno ya mitandao, nadhani Trump amepata mtu sahihi kwa sababu yeye amekuwa kwenye mitandao na sasa akapata mtu sahihi wa kwenye mitandao ambaye anararuana naye sawa sawa. Medvedev anauliza kuwa mbona hatuzioni hizo manuari au zimekwenda kwenye kisiwa cha Epstein? Hiyo ni kashfa ambayo kama dongo analirusha kwa Trump kuwa kwa sababu Trump yupo kwenye kashfa ya Epstein. Lakini sasa hili ukitazama jicho la pili, kupitia kashfa hii au kupitia haya masuala mazonge yanayomsakama Trump ndani ya Marekani, huenda wengine wakaitumia fursa. It's not official, sisemi kama ni official hii kitu, lakini nenda kaangalia tabia na mienendo ya Trump kwa Israel na kile kinachoendelea, licha ya kuwa Trump hapo kabla alishawapa zaidi Israel na akafanya kila kitu kwa Israel, lakini kuna vitu anavyovifanya hivi sasa, yani yuko tayari kuachana na washirika wake wote wa magharibi kwa sababu tu abaki kuwa na Israeli. Alivyoingia madarakani muda mchache tu, Trump alienda kukata ruzuku kwenye vyuo vikuu. Vyuo vikuu vyote vilivyoruhusu maandamano dhidi ya Israeli vilikatiwa ruzuku. Akaanza kuwarudisha baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa wakishirikiana na kufanya maandamano. Lakini hii kwa Marekani ni ada, maisha, yani kuwa wengi walioenda kusoma hata miaka hiyo walikuwa wakipigania uhuru kupitia huko, hata kwa nchi zilizo mbali ilikuwa ni kawaida. Sasa safari hii kwa Israeli imekuwa ni nongwa, wamerudishwa baadhi ya wanafunzi, lakini hata baadhi ya wanaharakati tumeona kama Khalil ameondolewa hadi green card unapokonywa kwa sababu tu ya upinzani wako dhidi ya Israeli. Sasa hapo Trump ilikuwa sehemu moja anaangalia, lakini kwa sasa hata baadhi ya viongozi wa serikali ya Marekani hawawezi kukosoa sera kama wewe ukiwa mhudumu wa umma, kwa vyovyote vile utawajibishwa na hauwezi kubaki hapo. Lakini nilichoanza nacho mwanzo hapa, ambao kimeandikwa pia na vyombo vya habari vingi, vilikuwa vinahusu kuwa serikali ya Marekani ilikuwa imekusudia kukata ruzuku kwa majimbo yote ambayo kuwa yamekuwa na sera, kwa sababu kuna baadhi ya majimbo ya Marekani yalikuwa na sera ile ya kuboycott, kuwa makampuni yanayoshirikiana na Israel yatatengwa, hawatonunua bidhaa zao au watayashughulikia, au wenyewe kukata uhusiano na Israel kuwa hatutaki kwa kile kinachoendelea kule Gaza. Sasa fedha ambayo ilikuwa inagawiwa karibu 1.9 billion tayari ilizuiliwa na serikali kuu, na katika makubaliano ilikuwa imewekwa kwenye vifungu. Haraka haraka baada ya kuanza kufukuta huu uwajibikaji umetoka wapi? Yani kuwa kwa nini Israel, yani raia wa Marekani wakose haki zao kwa sababu ya kupinga kile mauaji yanayotokea kule Gaza. Kwa hiyo walivyoona kuwa ile imekuwa haiko vizuri sana upande wao, ikabidi waondoe kile kifungu kimya kimya. Lakini ukiangalia mienendo ya serikali ya Trump ndani ya Marekani yenyewe inavyoshughulikia mgogoro wa Israeli, unaenda kugundua kuwa kuna shida kubwa sana inaendelea. Lakini unaweza ukawaza mbali kuwa kwa nini Trump anakuwa kama robot? Yani kwa nini Trump anapelekwa? Sasa unaweza kurudi kwenye kauli aliyoniambia rafiki yangu hapo kuwa nina mashaka kuwa Trump wamemblackmail, hasa mashirika makubwa ya Kizayuni, kuwa kila akitaka kujaribu kuweka upinzani wanamtolea, wanamuonyesha kuwa unaiona hii video tutaiachia, au unaona hili ndio litalo kutokea. Kwa hiyo inabidi awe kama robot, anapelekwa yani hana upinzani wowote wa kuzuia chochote kufanya chochote. Sasa katika hili utaona kitu kingine kipya kuwa Netanyahu jana alitangaza kuwa anakusudia kwenda kuongeza uvamizi zaidi ndani ya Gaza, yani zaidi kuikalia Gaza, ile eneo dogo lililobaki ambalo lina Wapalestina wengi wanaishi na ndio inatajwa kuwa labda mateka wa Israeli wanaishi hayo maeneo. Anakusudia kuongeza msukumo wa kijeshi, yani kwenda kulikalia zaidi, kitu ambacho amekumbana na upinzani mkali kutoka kwa mkuu wake wa majeshi Eyal Zamir, ambaye anamwambia haliwezekani na haitokuwa. Sisi tuko kwenye mpango wa kupunguza askari waliopo Gaza toka kikosi cha kwanza kilichoondolewa, brigedi 5 zilikuwa Gaza, brigedi ya 98 ya Golani iliondolewa wakati wa mzozo wa Druze Syria, ikaondolewa. Kwa hiyo zikawa zimebaki 4.
Sasa mpango ni kuondoa kabisa brigade nyingi au kupunguza wingi wa askari kule Gaza, lakini Netanyahu anakuja na mpango wake mpya kuwa tunataka kuikalia zaidi Gaza, jambo ambalo mkuu wa majeshi anasema halitotokea, na Netanyahu anasema kuwa ukitaka jiuzulu wala hatujali. Na mawaziri wa mrengo wa kulia Bezalel na mwenzake Itam Bezalel na Ben-Gvir wameshamwambia Netanyahu kuwa huyu mtu hatufai, kwa hiyo tunatakiwa tumuondoe. Nafasi aliyoichukua ya Herzi Halevi naye anatakiwa aiachie. Nini kitatokea? Tusubiri uamuzi wa Trump. Je, atalikemea hili au atajifanya haoni tena, ili tuweze kuamini au tutie mstari pale kwenye yale tunayoyazungumza. Jamani, asanteni sana, nimetaka kuzungumza hili tu.
Rahby Digital, haki na ukweli.